Sasa nikirudi tunagombana, tunafokeana, nikaona ni kama namnyanyasa hivi. Sasa nafsi yangu ikawa inaniuma, ndio maana nikaamua kukaa naye mbali.
Wakati umekaa naye mbali na hali yake nadhani unaifahamu ya miguu mibovu, ni nani ambaye alikuwa anaangalia hali yake?
Sijui kwa kweli, sijui ni nani anamwangalia, lakini nilikuwa najisikia vibaya kila nikitoka kazini ananifokea, mara mteja akipiga simu anakuwa anahisi labda mimi na wanaume, sio kwamba labda na wanaume.
Au wateja walikuwa wanakupigia simu saa ngapi?
Usiku muda mwingine wananipigia hata usiku saa 5, saa 6 wananipigia simu.
Waga unafanya delivery ya vinywaji?
Hapana, kuna muda wanahisi labda niko kazini muda huo, lakini kumbe nimetoka.
Kwa hiyo ndo upambanaji ukasababisha mkakaa mbali wewe na yeye, si ndio?
Ndio. Ni hapo tu, hakuna kingine.
Kwa miezi 6 au umeniambia miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6 kweli mtu unampenda hata kama ndo upambanaji unakaa naye mbali kweli? Au labda unambagua kutokana na hadhi yake? Lakini sisi
Hapana MONSULY, wewe mwenyewe unaona hali yake. Nisipopambana mimi tutakula nini?
sasa unapambana ukiwa mbali. Haya, hiyo miezi 6 labda ushawahi kumtumia hela kula.
Ni kweli sijawahi.
Sasa unapambana nini?
Bado najitafuta, nikipata mimi nitamsaidia, siwezi kumwacha. Yaani siwezi kumwacha kabisa kwa sababu najua tulipotoka. Najua tulipotoka mpaka tumefikia hatua hii. Ila mimi kwa sasa
Samanini kidogo tuna shoot eh? Okay.
mahusiano na yeye tena mimi siwezi. Ila kumsaidia nitamsaidia kwa sababu najua tumetoka kijijini wote tumekuja huku. Kwa hiyo mimi najitafuta saizi, ila nikipata lazima nimkumbuke. Siwezi kusahau wema wake kwenye maisha yangu.
Unamkumbuka kwa staili gani?
Vingi tu tulifanya kama wapenzi na tulipendana sana. Sema kwa sababu ya hali ya maisha mimi nimeamua ku move on kwa kweli, nisiwe mwongo.
Umemove on kutokana na hali ya maisha, kutokana na hadhi yake aliyokuwa nayo sasa hivi imekuwa tofauti na yeye.
Hali ya maisha naona sio hadhi yake, kwa sababu ingekuwa ni hadhi yake nisingemkubali tangu mwanzo.
Hali ya maisha.
Yeye mwenyewe najua nilimpenda sana.
Sasa hivi umpendi.
Kwa sasa hapana, nisiwe mwongo, siwezi kuwa naye kwa sababu unajua mkiwa mnaishi wawili ndani afu mwisho wa siku mnakuja kugombana. Kwa hali yake hawezi kutafuta pesa ambayo itanikizi mimi maisha yangu, labda kuna watoto, kwa sababu baadaye tunaweza tukapata watoto, lakini hataki nifanye vitu vyangu, inakuwa ni ngumu sana.
Tofauti na kazi ya baa, wewe unadhani labda kuna kazi gani nyingine ambayo ulijaribu kuipambania mshikaji akakataa?
Hakuna, lakini ni kwamba mimi sijasoma, na ukiangalia kwa Dar es Salaam hapa, kama hujasoma kazi nyingi unaweza kupata labda za baa, aidha labda uwe na pesa yako mwenyewe utafute mtaji, lakini kazi zingine watataka labda uwe na elimu, hujui labda kama una elimu hata lugha pia. Mimi sijui chochote, kwa hiyo ikawa ni ngumu zaidi ya kutafuta kazi ya baa.
Ndugu yangu Trida amesema kuwa sasa hivi kutokana na hali halisi ni kwamba hawezi kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Kwa sababu gani? Mimi simkatazi kufanya kazi, yeye mwache kazi yake afanye, ila mimi nachomhitaji arudi nyumbani, hicho tu. Mimi simkatazi kufanya kazi yake, nimemwacha huru afanye kazi yake, ila namuomba arudi nyumbani.
Trida, hebu ngoja kwanza nikuonyeshe kitu. Sawa? Naomba usimame ndugu yangu, afu sogea hapa nilipo. Nani anamwangalia nyumbani? Yaani tuongee tu ukweli, nani anamwangalia nyumbani? Sawa, hata kama unatamani kwenda kuelekea kazini, wewe nani anamwangalia nyumbani sasa hivi unavyomuona? Aya, nani anamwangalia? Miezi 6 anakula nini? Samahani, njoo huku ndugu yangu, njoo kae tu, njoo kae, njoo kae. Njoo kae. Kaa hapo hapo pembeni. Nani anamwangalia? Au ana mwanamke mwingine?
Hapana.
Mwanamke wake ni nani?
Kwa mimi lakini mimi siwezi kuwa naye MONSULY.
Sawa, huwezi kuwa naye, awe na nani? Huyu kamlipia nani nauli kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam? Kwa nini unambagua?
Msimbagui,
Ana vigezo labda vya kuwa na mwanamke kama wewe?
anavyo.
Sasa kwa nini unambagua mwanaume mwenzako, mwanaume mwenzio, mwanaume wako?
Nishakwambia Monsuly, ni sababu tu za kimaisha ndio zinanifanya nimekaa naye mbali.
Je, utakaa naye mbali kwa muda gani? Mpaka mida hii utakaa naye mbali kwa muda gani? Kaa hapa ndugu yangu kama unaweza. Utakaa naye mbali kwa muda gani?
Sijui. Sielewi, yani sielewi. Sijui hata cha kufanya. Muone na hali yake. Nikishinda nyumbani mimi nitakula nini? Hataki nifanye kazi.
Sasa hivi yuko tayari kukuruhusu uendelee na kazi yako, lakini urudi nyumbani. Hata kufokea tena, hatofanya chochote, hataongea chochote kuhusu kazi yako. Wewe ni mtu mzima unajielewa. Je, upo tayari? Upo tayari kurudi nyumbani? Upo tayari? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja Trida. Haya ni maisha tu. Huyu sio kama Mungu amfahamu, hata kama yupo katika hadhi hiyo. Na pia hiyo hali ya kuzaliwa nayo. Ushaelewa? Maisha ni kutegemeana. Tunapata pesa kwa muda. Ndio maana mwanzoni yeye alipata, baadaye akakosa na yeye ukapata. Yeye alivyopata alijitahidi kukufanya wewe uwe rafiki yake. Wewe leo umeanza kupata, umejitenga mbali naye. Sawa, unasema hali ya kimaisha ni ngumu. Sasa hivi uingizaji wa pesa umekuwa ni changamoto. Sasa unadhani sasa hivi nani anayempa pesa? Unajua labda anakulaje sasa hivi? Anaishije huyo? Sio vizuri Trida. Yaani wewe kuwa mwazi. Kama yani hapa hatutokulazimisha. Kama unahisi moyo wako haumpendi, wewe sema hapa hapa, ataondoka, bora ajue moja. Kwa sababu wazazi wako wenyewe wanajua kabisa kuwa upo naye, unaishi naye nyumbani. Wazazi wanamuulizia kuhusu yeye, anasema kaenda kazini. Yaani hajaambia wazazi kama wewe sijui mmeachana miezi 6. Yaani kuwa mkweli, kama moyo wako unahisi kuwa unampenda, sema ukweli, mimi nitakusaidia hapa. Lakini kama unahisi moyo wako labda ushachoka hali yake na unataka kuishi maisha yako, pia sema, usijali, nitakusikiliza na tutapata hapa pa mwafaka.
Aniruhusu nifanye kazi, mimi nitarudi kwake.
Kaka amesema hivi, kama unaweza umruhusu tu aendelee na kazi, lakini nyumbani atarudi.
Mimi simkatazi kufanya kazi, yeye muache, ila mimi nachomhitaji arudi nyumbani. Hilo tu. Sitambubuzi, sitamuuliza sijui imeenda vipi, mwache afanye kazi. Nishamruhusu mimi afanye kazi, ila namuomba arudi nyumbani.
Umemisi
Ni sana tu. Nampenda sana, ila yeye hajui thamani ya upendo wangu. Hilo tu.
Trida. Sasa hivi unaishi na nani?
Naishi kwa rafiki yangu.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Rafiki yako ana mpenzi?
Ndio anaye.
Unajisikiaje pale unapomwona rafiki yako yupo na mpenzi wake na wewe haupo na mpenzi wako kwa sababu umemkimbia kutokana na hali yake?
Naumia lakini ndio hivyo. Mimi sikutaka kumwacha, sema tu hali ya kiuchumi.
Ndugu yangu, unarudi nyumbani lini? Yeye amekuruhusu uendelee na kazi, nyumbani unarudi lini?